Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah.
Ndugu zangu ambao mnanitazama kupitia video clip hii, maneno yangu ni haya mafupi sana kwa mtu mwenye atatafakari kwamba kuishi duniani ni bahati, lakini kufa ni lazima. Kuishi katika mgongo wa ardhi ni bahati sana, lakini kufa ni lazima. Ijenge akhira yako kwa kutumia nguvu, ijenge pepo yako kwa kutumia nguvu zako na mali yako. Haya yote unayoyaona, hii ni swadaka za nyinyi Waislamu ambazo mmetoa. Tupo hapa ni Gihanga, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba tuna shida hapa ya kukamilisha ujenzi wa msikiti huu, sawa na hali ya mvua ambayo unavyoiona, lakini tumehakikisha kwamba mifuko hii ya simenti kuweza kuileta hapa na kuanza kujenga, lakini bado namna unavyoona matafari tuliyokuwa nayo, msikiti huyu ndugu zetu hapa hawana sehemu ya kusali. Tukasema kwamba tuumalize msikiti huu, lakini ndani yake kuna madrasa interna hii hapa, mahadi ya waingia dini. Nisaidie sadaka yako ili niweze kuujenga msikiti huu, ndugu zako wafike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakija hapa na kumwabudu Allah tabaraka huwa taala. Nisaidie sadaka yako ili niweze kukamilisha, ndugu zetu wakiwa katika mapori hawaujui Uislamu, pengine kupitia sadaka yako inaweza ikawa ni nuru katika kaburi lako. Hakuna ambaye anayetamani kwamba yeye ataishi milele, lakini kufa ni lazima. Utake ustaki utakufa, lakini unakufaje? Unakwendaje katika kaburi lako? Mabati kama unavyoona haya, ametokea ndugu yetu ambaye amesema yeye anatoa sadaka yake ya mabati kwa ajili ya kuweza kuyaweka katika madrasa. Akasema mabati yake tiyaezeke pale katika madrasa ambayo kama unavyoona tayari tuko tunafanya msingi wa kuweza kutia majiwe kwa minajili ya kuanza ukarabati wa madrasa yao. Lakini kama unavyoona mifuko ya simenti ni kwa ajili ya kuumaliza msikiti huu, na shida ya fera beto zaidi ya 15, na kila fera beto moja ni sawa na sadaka franga 30,000 tu. Nisaidie gharama hizo, ni pesa ndogo sana. Na shida ya milango, mlango mmoja ambao unahitajika hapa katika msikiti, lakini pamoja na mlango mwingine katika upande wa kina mama, lakini pia pamoja na madirisha mawili tu ndo nina shida nayo. Nisaidie sadaka yako ili niweze kuyakamilisha haya. Yawezekana usiwe na kikubwa cha kuweza kutoa, lakini ukiisambaza video clip hii inaweza ikawa ni sababu ya kuwapata watu ambao wanaweza wakajipendekeza mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunao ndugu zetu ambao wako makaburini. Hii ni sadaka jaria nzuri sana ya kuja kutoa fera beto. Hii ni sadaka jaria nzuri sana ya kuja kusema na wewe uungane na sisi, mabati ya kusema msikiti huu wote tukuachie mabati. Unaweza ukatupa sadaka yako, tutanunua mabati. Tuungane kwa pamoja Waislamu. Namba zangu ni hizo hapo za Limi Kashi, lakini pia na namba zangu ni hizo hapo za kode ya Limi Kashi. Karibu namba zangu hizo hapo za WhatsApp ili tuungane jambo hili kwa pamoja. Unaweza ukanunua mwenyewe mfuko wako wa simenti, ukaniita sehemu yoyote nikaja kuchukua simenti yako ikiwa iko tayari, au ukatuma sadaka yako ya pesa nikakununulia na kuja kuanza kukarabati. Wafundi kama unavyoona ni hao wakiwa katika jitihada za kuanza kuja, na tunaendeleza katika zoezi letu hizi. Ni washukuru wote ambao wametoa sadaka zao za beni za majiwe, matafari, udongo toka tulivyoanza na mpaka kufika sasa. Safari yetu bado ingaliki nzito sana. Tumalize msikiti watu waweze kusali. Na muomba Allah tabaraka wa taala kwa yoyote atakayeweza kuipata video clip hii imguse yeye na iwaguse ndugu zake waliotangulia makaburini, ili kwa sadaka zitakazotolewa kwa nguvu na ushikamano tunaweza tukamaliza. Ya Rabbi Mola wangu, nimemaliza na wewe ambao unaisambaza video clip hii, tusaidizane kwa pamoja. Allah atubariki.
Al Huda TV Burundi.